To my channel. And also press this bell icon.
Well, mechi ngumu sana na sasa hivi sio mechi tu ya Mashujaa dhidi ya Simba Sports Club. Sasa hivi ligi yetu ni kama imekuwa, kuna namna ambavyo inaonekana mechi nyingi sana zinakuwa zipo tafu mno. Sisi wote ni mashahidi, Yanga amecheza mechi mbili ngumu sana dhidi ya Coastal Union, anapata ushindi wa goli moja pale mkoani Arusha, akaja kucheza dhidi ya hawa Singida Black Stars anapata vile vile ushindi wa goli moja. Na ukiangalia magoli ambayo aliyafunga Yanga, tunawasifu sana wachezaji kuliko mbinu za mwalimu. Kwa hiyo kwangu mimi ni dhahiri shairi tumejionyesha kwa nini ligi yetu ni bora kwa nafasi ya sita Afrika nzima. Ila tukirudi kwenye hii mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa, no, Mashujaa yuko nyumbani. Tunasema Mashujaa dhidi ya Simba ni bonge moja la mechi, na shahidi ni msimu uliopita. Yes, Simba alifanikiwa kuchukua pointi 6. Lake Tanganyika alishinda, pamoja na mechi ya pili nadhani walicheza Chamanzi, Simba Sports Club akafanikiwa kushinda. Lakini ukitazama aina ya mechi ambayo walicheza ni dhahiri shahiri kwamba Simba baada ya mechi kuisha wachezaji wake ni kama walilala na viatu. Miongoni mwa timu ambazo zilifanikiwa kuchanga karata zao vizuri since last season hadi msimu huu ni hawa Mashujaa. Hivi ambavyo tunazungumza wapo chini ya Fountain Gate. Fountain Gate akiwa na alama 16, yeye Mashujaa akiwa na alama 13. Ikitokea leo ameshinda atakuwa na alama 16. Kama anakuwa na alama 16, it means anakuwa anamsogelea Fountain Gate, ambaye Fountain Gate kinachombeba ni magoli ya kufunga, na magoli ya kufunga 17 akiwa ameruhusu magoli ya kufungwa 15, ina maana ana faida goli 2. Kwa hiyo ni mechi moja nzuri sana, lakini kwa Mashujaa bahati mbaya wanaingia kwenye hii mechi wakiwa na changamoto moja kubwa. Changamoto yao ni kuwakosa wachezaji wake muhimu wawili, namwongelea Crispin Ngushi na beki Ame Ali, beki ambaye alishacheza Simba Sports Club, na huyu Crispin Ngushi alishachezaga Yanga Africa. Ni wachezaji ambao wana profile kubwa na kuna namna ambavyo wanaisaidia timu. Sasa wanaenda kukutana na Simba Sports Club bila huduma ya hawa wachezaji wake wawili muhimu sana, ambako Crispin Ngushi nadhani kwenye mechi dhidi ya Coastal Union walishinda goli moja, goli alifunga huyu Crispin Ngushi, na Ame Ali amekuwa ni regular starter kwenye kikosi cha Mashujaa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa kwenye uwanja wa mazoezi wa mwalimu wa Mashujaa kuna namna lazima atakuwa na mtihani mgumu sana, kwa sababu anawakosa wachezaji wake wawili muhimu, alafu anakutana Simba ambayo iko bora sana, Simba chini ya Fadlu Davids. Ukitafuta timu ambayo ni ngumu kuifunga kwa msimu huu basi ni Simba Sports Club. Yes, kwenye takwimu Yanga amecheza michezo 13 hajaruhusu nyavu zake. Yanga amecheza michezo 12 hajaruhusu nyavu zake kuguswa, lakini kuna namna ambavyo ukiwaangalia kwenye no, Yanga hajacheza michezo 12, Yanga kacheza michezo 8 hajaruhusu nyavu zake kuguswa. Lakini ukitazama namna ambavyo Yanga wanavyocheza, wanamruhusu mpinzani kutengeneza nafasi za wazi. Mfano dhidi ya Simba Sports Club, Simba alitengeneza nafasi ya wazi kabisa, goli ambalo Leonel Ateba ilibidi afunge, lakini kuna namna ambavyo alileta uzembe akashindwa kufunga. Dhidi ya JKT Tanzania kuna nafasi ambazo JKT walizitengeneza ilibidi wafunge wakashindwa kufunga. Dhidi ya Coastal Union the same. Dhidi ya hawa wanaoshika mkia kwenye ligi Ken Gold, kuna namna ambavyo walitengeneza nafasi za wazi wakashindwa kufunga. Lakini kwa Simba wako very solid. Mwalimu Fadlu Davids kaja kuibadilisha sana Simba Sports Club, kaja kuibadilisha wakati wanapokuwa wanamiliki mpira na kaja kuibadilisha wakati hawamiliki mpira. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi nzuri, mechi bora, mechi yenye kiwango cha daraja la juu sana.
Ukitazama kikosi cha Simba ambacho hakijacheza mchezo dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania, pengine kukawa na faida yoyote kwa sababu wachezaji kwa muda mrefu wanakuwa wapo timamu, lakini pia hakuna majeraha yoyote ambayo pengine yanaweza yakatokea.
Yes, hiyo kwa namna moja ba nyingine inasaidia mnapokuwa mnapata distance, nafasi kubwa ya kuweza kupumzika, ina maana mnairudisha miili yenu kwenye hali ya usawa. Lakini Simba vile vile bado nao wana changamoto kubwa sana. Changamoto ambayo ipo ndani ya Simba, nadhani kocha ambaye anahusika na masuala ya viungo au tunasema kocha wa fitness inabidi awe makini sana, kwa sababu kuna namna ambavyo wachezaji muhimu ndani ya Simba wamekuwa wakipata Injury za mara kwa mara. Namwongelea Yusuf Kagoma pamoja na bwana mdogo Abdulrazak Hamza ambao hivi karibuni wamekuwa ni wachezaji tegemeo sana kwa mwalimu Fadlu Davids, lakini wanapokuwa wanapata injury, wachezaji ambao wanakuja kufanya replacement kwenye maeneo yao wanakuwa hawana quality ile ambayo hawa wachezaji wawili wanayo. Namwongelea Chamou Karaboue pamoja na Augustine Okejepha huyu Mnigeria, ambao wameonekana kwamba daraja lao la ubora halifikii hata kidogo daraja ambalo hawa wachezaji wote wawili wapo. Kwa hiyo naamini kabisa kutokana na hii nafasi ambayo wameipata, wachezaji wanaweza kawa fiti na wachezaji ambao wapo kwenye phase ya mwisho ya matibabu wanaweza wakarecover na kurudi kucheza kwenye hii mechi ngumu.
Ukitazama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi, Simba anadaiwa alama 5 na yule ambaye anaongoza msimamo, lakini pia na yule ambaye ni mpinzani wake, nazungumzia Dar es Salaam Young Africa. Pengine hii mechi akikumbuka kwamba amepoteza mchezo mmoja, lakini pia ametoa sare mchezo mmoja, kuna deni kwa mashabiki au kuna kitu ambacho kinaiongezea ugumu kwenye hii mechi?
Naamini mwalimu Fadlu Davids atakuwa ameshakaa na wachezaji wake na kuambia deni zidi ya Yanga la pointi 5 ni kubwa sana. Sasa bahati mbaya anayekuongoza 5 sio Yanga tu, ni Yanga ambayo yuko bora sana. Yanga ambayo inacheza kila aina ya soka, na kuna namna sasa hivi ni kama umebadilika, wanacheza kiutu uzima sana. Yaani timu kubwa kuna muda inacheza kwa ajili ya malengo, kupata ushindi, sio kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Kwa hiyo naamini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wakiwa kwenye uwanja wa mazoezi, Mwalimu Fadlu Davids anawakumbusha wachezaji wake kwamba kila mechi iliyokuwa mbele yao ni kama fainali, hawana muda tena wa kupoteza. Ikitokea gap baina ya Simba na Yanga likafika pointi 10, ina maana ni kama watakuwa shakata tamaa. Kwa Yanga hii unayoona sasa hivi sio rahisi kupoteza mechi 3 mfululizo. Kwa hiyo kwa Simba sasa hivi nawaonea huruma wapinzani wake. Mpinzani yoyote anayekutana na Simba sasa hivi anakutana na timu ambayo kila mechi wanacheza kama fainali. Na bahati nzuri kuna rotation ambayo ishaanza kufanyika chini ya mwalimu Fadlu Davids. Kuna aina ya wachezaji ambao wanakuwa wanapewa nafasi ambao hivi karibuni tukopo tuwaoni wakipata nafasi. Namuongelea bwana mdogo Ladack Chasambi, namuongelea Awesu Awesu ambaye mara mwisho kumuona akianza ni mechi dhidi ya Fountain Gate wanashinda goli 4 baada ya Joshua Mutale Budo kuumia. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndani ya Simba ni kama morali imekuwa juu kwa wachezaji. Nimemwona Steve Desse Mukwala mechi yake ya mwisho ana assist goli la Jale Chazi Aua na anahusika kwenye goli ambalo alifunga Shomari Kapombe. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club kila mechi ni kama fainali. Sitaki kuamini kama kuna mechi ambayo watailetea masiala kwa mechi ambazo ziko mbeleni mwao.
Ukitazama huu msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi, Simba anashuka katika mchezo wa 9, amecheza michezo 8, alama 19. Lakini kikosi cha Mashujaa sio kinyonge, nafasi ya 7 wakiwa na alama 13 katika michezo 8 ambayo wamecheza, nafasi ya 3 na nafasi ya 7. Vipi, kuna upinzani? Tutegemee kuona magoli mengi au tutegemee kuona mechi ngumu kama ya Yanga dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars?
Ugumu wa mechi haukwepeki Sanga, ugumu wa mechi uko pale pale. Kama ambavyo nimezungumza hapo awali, hii mechi ni ngumu, na sasa hivi timu yote ambayo inashika Ligi Kuu Tanzania Bara inakuwa inaonyesha upinzani kwa opponent yao wakubwa. Sasa angalia nafasi ambao wapo hao Mashujaa, wanashika nafasi ya 7 wakiwa na alama 13. Tazama waliokuwa juu yao wana alama 16. Kwa hiyo kuna namna hii mechi wataitumia kwa ajili ya kutaka kuwashusha ambao wapo juu yao. Kama sio kuwashusha basi tunasema kulevel, wanataka wa balance point kati ya KA pamoja na Fountain Gate. Na ukiangalia kuna kikundi cha hawa watu watatu, Singida Black Stars, Fountain Gate pamoja na Mashujaa. Ni kama kuna namna ambavyo wanajitahidi wawe kwenye level moja. Kwa hiyo kuna vita ya Simba, Yanga na Azam ya kugombania ubingwa pamoja na nafasi za shirikisho, yaani kugombania ubingwa na nafasi ya klabu bingwa. Alafu kuna vita ya hawa watu watatu, Fountain Gate, Mashujaa pamoja na Singida Black Stars kutaka kushika nafasi ya 4. Na bahati nzuri Ligi Kuu ya Tanzania Bara tunatoa sasa hivi timu 4 kwenda kwenye michuano ya klabu bingwa na shirikisho. Kwa hiyo sio kwa Simba tu, hata kwa Mashujaa hii mechi kwao ni kama fainali, kwa sababu wanajua tukishinda kuna namna ambavyo tutampumulia Fountain Gate na kuweza kumgongea odi au kumwashia ile taa ya hatari.
Tahadhari gani ambayo pengine Mashujaa au pengine Simba Sport Club wanapaswa kuweza kuichukua kwenye huu mchezo, ukilinganisha ni mchezo ambao timu zote mbili zinahitaji alama 3 muhimu?
Kwa tahadhari nahisi Mashujaa ndio inabidi wawe na tahadhari kubwa sana, kwa sababu Principle namba moja ya mpira inakwambia mwalimu akiwa kwenye uwanja wake wa mazoezi, kitu cha kwanza anachowafundisha wachezaji wake ni kwenda kudhibiti hatari ya mkubwa ambaye wanaenda kukutana naye. Hiyo ndo formula namba moja. Yaani timu ndogo inapokutana na timu kubwa, cha kwanza kabisa inabidi ujue jinsi gani ya kudhibiti hatari ambazo walikuwa nazo mkubwa wako. Kwa hiyo kwa Mashujaa ndio inabidi wawe na tahadhari kubwa sana, kwa sababu wanakutana na Simba ambayo sasa hivi ni kama wamejirudi. Eneo lao ambalo lilikuwa linawapa shida ni eneo la creativity, ubunifu, lakini sasa hivi ni kama wamejipata, wachezaji wanafunga, nafasi zinatengenezwa na wamekuwa hatari sana. Kwa hiyo kwa Mashujaa hawana budi kuwa timu ya pili, yani hawana options nyingine. Wakisema wacheze direct football na Simba, kuna dhama ambayo inaweza ikaenda kuwatokea akiwa kwenye ardhi yao ya nyumbani.
Bwana, tumemaliza hivyo mahojiano ya kwanza kabisa ambapo tulikuwa tukikiangazia.